Gazeti la Mwanaspoti, nizisome habari za michezo zilizoandikwa katika uso wa gazeti. Kuna habari hapa inasema Muhando nimeitwa mwizi. Anasema Muhando huyo anasema nimeitwa mwizi. Aziz Ki amjaza upepo Zimbwe. Aziz Ki amjaza upepo Zimbwe. Pata habari kamili kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Pia kuna habari hapa inasema Magwiji na ishu ya Mainoo. Magwiji na ishu ya Mainoo. Pata habari kamili kupitia ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Nikiendelea mbele na habari hapa inasema watatu Simba ngoma nzito. Watatu Simba ngoma nzito. Hii ni habari, hizo ni habari za kimichezo katika uso wa gazeti la Mwanaspoti. Niliweke pembeni la gazeti la Mwanaspoti, niende moja kwa moja nilishike gazeti la Majira, ni gazeti la michezo na burudani. Pana habari hapa inasema Yanga SC kurejea kambini Disemba 15 ni baada ya mapumziko kupisha AFCON. Yanga SC kurejea kambini Disemba 15 ni baada ya mapumziko kupisha AFCON. Hizo ni habari inapatikana katika hili gazeti la Majira kwa siku hii ya leo. Pia kuna habari hapa inasema Simba SC ya watoa hofu mashabiki wake. Simba SC ya watoa hofu mashabiki wake. Hiyo ni habari ya michezo ambayo inapatikana katika hili gazeti la Majira. Kwa habari kamili pata nakala ya gazeti hili la Majira. Niliweka chini gazeti la Majira moja kwa moja nilishika gazeti la Habari Leo la michezo. Pana habari panasema wachambuzi wataka riadha itupiwe macho. Wachambuzi wataka riadha itupiwe macho. Pata habari kamili kupitia ukurasa wa 25 wa gazeti la Habari Leo katika uwanja wa michezo. Pia kuna habari panasema Johari kuja kivingine baada ya mafanikio. Johari kuja kivingine baada ya mafanikio. Pata habari kamili kupitia ukurasa wa 21. Nikiendelea mbele kuzisoma habari zilizoandikwa katika uso wa gazeti la michezo la Habari Leo, pana habari panasema wasichana Tanzania mabingwa shule CECAFA. Wasichana Tanzania mabingwa shule CECAFA. Hiyo ni habari inapatikana katika hili gazeti la Habari Leo katika uwanja wa michezo. Pia kuna habari panasema Simba yaifungia kazi Esperance. Simba yaifungia kazi Esperance. Pia kuna habari panasema Mudathir mwalimu wa temwa Taifa Stars. Mudathir mwalimu wa temwa Taifa Stars. Hizi ni habari za kimichezo katika hili gazeti la Habari Leo. Kutaka habari kamili basi pitia nakala ya gazeti hili. Nileke pembeni hilo gazeti hilo, nilishike moja kwa moja gazeti la Mwanahabari michezo, nizisome habari zilizoandikwa katika huu uso wa gazeti. Kuna habari hapa inasema Simba yaanza kupitia CV za makocha. Simba yaanza kupitia CV za makocha. Pia kuna habari hapa inasema Ibenge ampa kongole Himid Mao. Ibenge ampa kongole Himid Mao. Hii ni habari inapatikana katika gazeti la Mwanahabari katika uwanja wa michezo. Pia kuna habari hapa inasema BMT sasa ni muda mwafaka kiunga mkono Stars. BMT sasa ni muda mwafaka kuiunga mkono Stars. Hii ni habari za kimichezo katika hili gazeti la Mwanahabari. Pia nisome hapa habari inasema Kaze ataka kumsajili Farid Musa kwa mkopo. Kaze ataka kumsajili Farid Musa kwa mkopo. Hii ni habari ya kimichezo katika hili gazeti la Mwanahabari kwa siku hii ya leo. Nihitimishe habari hapa inasema Abdi Banda bado injini ya Dodoma Jiji. Abdi Banda bado injini ya jijini ya Dodoma Jiji. Hiyo ni habari inapatikana katika uso wa gazeti la Mwanahabari michezo. Niliweka pembeni gazeti hilo, nilishika ama nilitupia macho gazeti la Zanzibar Leo michezo. Pana habari panasema Malindi kwenye mtihani ligi kuu leo. Malindi kwenye mtihani ligi kuu leo. Pata habari kamili kupitia ukurasa wa 23 wa gazeti la Zanzibar Leo michezo. Pia kuna habari panasema kamisheni ya maafa yakagua uwanja wa AFCON Fumba. Kamisheni ya maafa yakagua uwanja wa AFCON Fumba. Pia kuna habari panasema TFF yatoa ufafanuzi kikosi Taifa Stars. TFF yatoa ufafanuzi kikosi Taifa Stars. Hiyo ni habari inapatikana katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. Pia kuna habari hapa inasema mchakato kocha mpya Simba umefikia hapa. Mchakato kocha mpya Simba umefikia hapa. Hizo ni habari za kimichezo katika gazeti hilo la Zanzibar Leo. Ukitaka habari kamili basi pata nakala ya gazeti hiyo ni kwa kujua ni kipi kilichoandikwa kwa undani zaidi. Ilo niliweke pembeni gazeti hilo la Zanzibar Leo, nilishike moja kwa moja gazeti la Taifa Tanzania michezo. Nizisome habari zilizoandikwa katika uso wa gazeti. Kuna habari hapa inasema Mzize Yao Kouassi kurejea uwanjani baada AFCON. Mzize Yao Kouassi kurejea uwanjani baada ya AFCON. Hizo ni habari za michezo ambazo zinapatikana katika ile gazeti la Taifa Tanzania. Pia kuna habari hapa inasema Gamondi, haikuwa rahisi kuchagua wachezaji 28. Gamondi anasema haikuwa rahisi kuchagua wachezaji 28. Pia kuna habari hapa inasema Julio aitabiria makubwa Taifa Stars. Julio aitabiria makubwa Taifa Stars. Hii ni habari ya kimichezo katika uso wa gazeti la Taifa Tanzania. Pia kuna habari hapa inasema Almas Kasongo ashiriki kongamano la soka Riyadh. Almas Kasongo ashiriki kongamano la soka Riyadh. Pia kuna habari hapa inasema Mo Salah apata watetezi wa mjibu Garaga. Anasema Mo Salah apata watetezi wa mjibu Garaga. Hiyo ni habari inapatikana katika ile gazeti la Taifa Tanzania katika uwanja wa michezo. Nikiendelea mbele na habari hapa inasema Liverpool wamvizia nyota chipukizi kwa Leipzig. Liverpool wamvizia nyota chipukizi wa Leipzig. Na hizo nilikuwa ni habari za kimichezo katika hili gazeti la Taifa Tanzania kwa siku hii ya leo. Ukitaka habari kamili basi pata nakala ya gazeti hilo. Wacha niliweke pembeni. Moja kwa moja nilishike gazeti la Wamachinga Sport nizisome habari zilizoandikwa katika uso wa gazeti katika uwanja wa michezo. Kuna habari hapa nasema Masalanga azua maswali Stars. Masalanga azua maswali Stars. Pia kuna habari hapa nasema Kulandana azigonganisha timu ligi kuu. Kulandana azigonganisha timu ligi kuu. Hizo ni habari za kimichezo katika hili gazeti la Wamachinga Sport. Nikiendelea mbele kuzisoma hapa habari zinazosema Hamza wa Simba kukaa nje muda mrefu. Hamza wa Simba kukaa nje muda mrefu. Nikiendelea mbele na habari hapa nasema Gamondi ajivunia kikosi cha Taifa Stars. Gamondi ajivunia kikosi cha Taifa Stars. Nikiendelea mbele na habari hapa nasema Aucho Mukwala watua Uganda kambini AFCON. Aucho Mukwala watoa Uganda kambini AFCON. Hizo ni habari zinapatikana katika ile gazeti la Wamachinga Sport. Ili kupata habari kamili basi fuatilia nakala ya gazeti hili la Wamachinga Sport. Kwa hiyo niliacha gazeti hilo la Machinga Sport, nilishika moja kwa moja gazeti la Jamvi la Habari Sport. Jamvi la Habari Sport kwa siku hii ya leo nizisome habari zilizoandikwa katika uso wa gazeti katika uwanja wa michezo. Kuna habari hapa inasema Jonathan Bunju kufunga mwaka na wimbo mpya. Pata habari kamili kupitia ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Jamvi la Habari Sport kwa siku hii ya leo. Nikiendelea mbele na habari hapa nasema meneja wa Simba SC Patrick Rweyemamu. Meneja wa Simba SC Patrick Rweyemamu, tunajipanga kurudi tukiwa imara. Anasema tunajipanga kurudi tukiwa imara zaidi. Nikiendelea mbele na habari hapa nasema sakata la Mo Salah la chukua sura mpya. Sakata la Mo Salah la chukua sura mpya. Hizo ni habari kupitia hili gazeti la Jamvi la Habari Sport katika uwanja huu wa michezo. Nikiendelea mbele na habari hapa nasema Bayern yaamka na kupindua meza UCL. Bayern yaamka na kupindua meza UCL. Hiyo ni habari kupitia ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Jamvi la Habari Sport. Nikiliweka pembeni gazeti hilo la nilishika moja kwa moja gazeti la Uhuru, ni gazeti la ukweli daima. Nizisome habari zilizojiri katika uso wa gazeti katika uwanja wa michezo. Kuna habari hapa nasema Liverpool yatakata Ulaya. Liverpool yatakata Ulaya. Pata habari kamili kupitia ukurasa wa 22. Pia kuna habari hapa inasema Mogela mtemi wa mkingia kifua Gamondi kikosi Stars. Mogela mtemi wa mkingia kifua Gamondi Stars. Hiyo ni habari kupitia